Small Enterprise Authority, kama Senior Enterprise Development Officer, tuko hapa leo kwa program ya vijana ya Jiinue Growth Program pamoja na Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Leo tumealikwa hapa tukuje tufanye mafunzo kwa vijana. Kama MSEA, kazi yetu ni kufanya kutafuta rasilimali kutoka washirika mbalimbali ili tuwaletee vijana na pia micro small enterprises, wale wako na biashara ndogo ndogo, na pia tunafanya kukuza upatikanaji wa soko through maybe exhibition, ile kwenda kuonyesha bidhaa zako, na pia kazi yetu ni kutengeneza na kudhibiti sera, policies.
Hamjambo, jina langu ni Joseph Gubo, mmoja wa wakurugenzi wa Chamber of Commerce Marsabit County, na leo tuna furaha kualika watu wetu wa mji wa Marsabit kuja kujumuika katika mafunzo ya kuweza kuwasaidia kuendeleza biashara zao, na tunashukuru wote ambao wamekuja, watu wamekuja wengi sana, na sisi kama Chamber of Commerce ni umbrella body of business organizations which come together for purpose of furthering businesses in this country of Marsabit and Kenya and at large, worldwide at large. Kwa hivyo tumewaalika wote ili mkuje mkajumuike mkajifunze njia ya kuweza kuendeleza na kupanua biashara zetu na pia kujadiliana jinsi tunaweza tatua shida mbalimbali ambazo zinakumba wafanyabiashara. So kwa jumla karibuni na Chamber of Commerce wanachama kutoka vitengo mbalimbali. Kuna individual members, mtu binafsi anaweza jiandikisha kama kuwa member. Huyu mtu anaweza kuwa ni mfanyabiashara wa duka, wa butchery, mtu wa soko na watu kama ambao wako na biashara kivyao. Vile vile pia kuna vikundi ama kitengo cha vikundi ambapo group membership inahusu pengine watu ambao wameshikamana pamoja kwa kikundi, wako na certificate wanaendeleza ajenda yao, wao pia wanajiandikisha kwa chamber kama membership. Pia tuko na cooperatives ambao pia wanaweza wako na certificate wanakuja kujiandikisha kama members, na ukikuwa membership then utaweza kufaidika na baadhi ya huduma za Chamber of Commerce. Vile vile pia tuko na makampuni ambayo yanafanya shughuli mbalimbali. Kuna makampuni ya kujenga, makampuni yanayopeana huduma za consultancy na shughuli zingine zote, bora tu ni kampuni imejiandikisha kama kampuni, iko na certificate na iko na KRA PIN. Wao pia wanajiandikisha kama members wa Chamber of Commerce na tunaweza jumuika pamoja ili tuweze kujisaidia katika hali ya kuendeleza biashara zetu. Kwa hivyo sisi kama Chamber of Commerce Marsabit tumewaalika watu wote ambao ni wafanyabiashara wakuje wajumuike pamoja so that together we can fight for bettering business environment. Changamoto ambazo zinakumba katika mji wa Marsabit ziko mingi, haswa hali ya usalama ndio imedhoofika, na kuna pia mambo ya bidhaa gushi kuletwa katika mji wetu wa Marsabit na watu pia kupewa bidhaa ambazo ni hatari kwa afya za watu. Upande wa Moyale, changamoto za biashara kupitia mipaka ni changamoto zingine. Pamoja na hiyo pia changamoto ya mambo ya wachimba migodi ama ile mining ya gold kwa upande ya Moyale pia ni changamoto na inatuhusu sisi kama wafanyabiashara. Na vile vile pia biashara kati ya kaunti zetu Marsabit na majirani zetu mara kwa mara inakuanga na changamoto. Tunapata double taxation, watu wanalipa cess pande hiyo, wanalipa pande hii, na at the end of the day mfanyabiashara anapata faida yake imedhoofika ama imekuwa kidogo sana kwa sababu ya kulipa hizo kodi karibu kila kaunti mahali bidhaa zinapitia. Kwa hivyo sisi tumewaita watu wajifunze, wajue haki yao na wajue huduma zile Chamber of Commerce inapeana. Kimsingi, Chamber of Commerce being a membership organization, ili ufaidike na huduma zake, kwanza unastahili kuwa member. Kwa hivyo kuna vitengo vya membership inaanza na shilingi 1,000 kama ni individual, kama ni groups ni 3000. Makampuni pia zinajiandikisha kulingana na zile kazi ambao wanafanya. Kwa hivyo once you become member, ama ukiwa member ya Chamber of Commerce, jambo la kwanza utafaidika na training and capacity building. Changamoto za kibiashara inahitaji information, inahitaji mafunzo maalum ya kuweza kujikwamua kutokana na hizi changamoto tuko ndani. Kwa hivyo Chamber of Commerce inaangalia zile changamoto tuko nazo na kama intervention ama training and capacity building plan of how we can come out of these challenges ambayo inakumba wafanyabiashara. Kwa hivyo tunapeana information, tunapeana mawaidha, tunapeana direction ambayo inasaidia watu wajisaidie. Vile vile pia Chamber of Commerce inatetea maslahi ya wafanyabiashara wakipata wako katika njia panda ama wamenyanyaswa ama wamefinyiliwa na taratibu zilizoko za Mazingira ambayo tuko ndani. Kwa hivyo wakati kuna pengine changamoto, watu pengine wamedhulumiwa, sisi kama Chamber of Commerce tunakuja kusimama na wao in solidarity na kuwapatia nguvu na msukumo ya kuweza kujitetea na kutafuta haki yao mahali popote ambapo wameweza kusumbuka. Pia tunasaidia idara sana sana ya vijana waweze kujiunga na biashara. Vile mnavyojua, biashara inaajiri watu wengi hata kuliko serikali. Kwa hivyo tunatia watu, hata vijana ama watu wote ambao wangependa kujiunga na biashara. Ukijiunga na biashara ni njia moja ya kujitengenezea ajira na pia kuajiri watu wengine. Kwa hivyo unaweza kuwa umemaliza shule na uko tu nyumbani, tunaweza kuwa na idea ya kibiashara. Ukikuja mahali kama training ambayo tunapeana siku ya leo for people who are beginning business or they want to begin business, we give you ideas. Where will you get support? Where will you get capacity building? Where will you get affordable finance? Kwa hivyo Chamber of Commerce creates opportunities for everybody who is willing to be self-reliant. So we want to, through Chamber of Commerce, reduce dependency na watu waanze kujiajiri, watu waanze kujitegemea. Na uzuri wa biashara, unapata mapato kulingana na bidii yako. Sembuse zile makazi za kawaida ambao watu wanafanya ambao pengine mapato yake yanategemea pengine mshahara ama yanategemea mambo kama haya, lakini biashara, bidii yako ndio utajiri yako. So tunawahimiza watu wajiunge na biashara, wapate huduma za kuwasaidia, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza taka kuanza biashara lakini anaogopa. Hii kuogopa inatolewa kwa njia ya kupeana information, mafunzo, wanakuambia usiogope, anza kidogo, pita hapa, kanyanga hapa, tembea mbele, alafu kuna watu ambao wanapeana huduma mingi. So Chamber of Commerce inawaita pamoja stakeholders. We identify there are so many people who are offering different services kwa hii Marsabit County. Kuna wale wanahusika na kufunza watu, kuna wale wanapeana vifaa mbalimbali ya kibiashara. Hawa watu wote, kila mtu anafanya kivyake. So Chamber of Commerce inajaribu kuwaleta wote pamoja, tujue who is doing what and where, so that we can do a coordinated effort, kwa sababu huduma hizi zote inaangalia kuboresha maisha ya mfanyabiashara. Kwa hivyo sisi tunawaita wafanyabiashara pamoja na pia kuwaita wale ambao wako na huduma mbalimbali wakuje watueleze tunaweza saidika na huduma yao namna gani. So we are just doing networking and connection and linkage so that wewe ambao unahitaji hizi huduma ujue utapata wapi. So Chamber of Commerce inakuita wewe ambao unahitaji huduma na yule anapeana huduma, tuwalete pamoja ndio ujue nikitaka huduma aina hii nitaipata wapi, nikitaka mafunzo aina hii nitaipata wapi. Kwa hivyo yetu ni just coordination and collaboration so that we network with different agencies to see that the business community in Marsabit County benefit maximally from all the services which are being offered to business community within Marsabit County. Kwa hivyo we work with the county government. Tunashukuru idara pia ya trade ambayo mara kwa mara tunafanya kazi na wao, wakati kuna changamoto tuko na wao, wakati tunahitaji mafunzo fulani tuko nao pia because of their technical expertise. So we work with the NGOs, we work with the government agencies, we work with all the people who are willing to support business community. So for this reason, I'm inviting watu wote ambao ni wakazi wa Marsabit na wanafanya biashara wajiunge na Chamber of Commerce, tupate nguvu pamoja, tuweze kusimama pamoja, tuimarishe mazingira yetu ya biashara. Mara mingi tunalia tumefanywa hivi na vile, lakini tukiwa pamoja, the chamber will fight for you and will stand up for you. Chamber will do lobbying, chamber will do also business acceleration, kujaribu capacity building, na zaidi ya yote chamber inakuanga na vitu kama trade fair ambapo tunaita wafanyabiashara wote, kujeni muonyeshe bidhaa zenu, njooni muonyeshe huduma ambazo mnapeana, so that hata wakaaji wa Marsabit wajue ni nini iko hapa Marsabit ambayo inaweza kutusaidia. Mara nyingi tunahitaji huduma na tunakimbia Nairobi, kumbe kuna mtu anafanya huduma kama hiyo mahali hapa. So when we do trade fair kama ile tulifanya mwaka uliopita, watu wanapata fursa ya kujifunza nini iko katika mazingira yetu, ni nani tunahitaji kushirikiana naye ndio nipate huduma aina fulani. Kwa hivyo ukiwa member na ama mkaaji wa Marsabit, the best place you can be as business person is in Chamber of Commerce, especially hapa Marsabit, na ofisi yetu iko katika jengo la Sahu Guest House. Nafikiri kuna watu wameajiriwa pale ambao wanapokea wageni na ambao wanapatia watu mwelekeo. Ukikaribia pale mtapata kuna CEO pale atawasaidia kulingana na ile huduma ambayo mnahitaji. Kwa hivyo karibuni kwa Chamber of Commerce. Hayo ndio mambo tunafanya, na leo tumeita vijana na wamama kwa sababu hawa ndio mara mingi wamewachwa nje wakati wanataka pesa. Credit iko lakini it's expensive na masharti yake mara mingi ni beyond the capacity ama reach of the people ambao tumetarget. So when youth are empowered, when women are empowered, the economy will be growing because at household level, our empowered woman is an empowered household. An empowered household is an empowered community. Empowered community is an empowered country. Kwa hivyo tumelenga haswa wamama kwa sababu mara mingi hawa ndio wamebeba mzigo mzito katika jamii zetu. Tumetarget vijana kwa sababu there are so many, na wote watu wengi kati yao wangependa kuanza biashara lakini wako na hofu, watapata kuna ile risk factor. Youth are averse to risk, wanaogopa pengine kuchukua risk, but we are telling them, come, because you have done it before, just do the way we are doing, and these are the support services available. Tukakuonyesha njia so that even young people, as many as they are, they join business world, and because of their creativity, information and the Innovation wako nayo, they can make our life better because of that creativity. So Chamber of Commerce inajaribu kukuza kila mfanyabiashara aweze kusimama, aweze kugrow, apate faida kutokana na ile kazi anafanya. Kwa msingi, hayo ndio kazi Chamber of Commerce inafanya hapa Marsabit. Thank you.
Okay. Maybe tu swali.
Wali, ni kweli wakati hauna habari ya kutosha ama wakati unaenda kufanya jambo kwa mara ya kwanza, lazima uogope, kwa sababu kuna uwezekano ufaulu na kuna uwezekano ukose kufaulu. So kuna nikikopa na nikikosa kulipa, implication ni nini? Kuna mambo mingi ambayo yanakupatia hofu, lakini niliwahi kuwa katika sehemu ya mpango wa serikali ya kuimplement the Youth Fund mbeleni, na wakati mtu anapewa information, wakati unapewa guidance, what is very important is that information, that motivation that can tell you it is doable, it is possible. But hizi training and capacity building tunapeana inajaribu kuminimize ile fear watu wako nayo, because kule kuogopa inatokana na nikianguka, what will happen? So, but when we train you that this is business money that you need to repay, and we give you financial literacy program. Like now hii tunapeana kama Chamber of Commerce, hatupeani pesa peke yake. Ingekuwa rahisi kupeana pesa peke yake na tuende, lakini hii pesa kama tujakupatia capacity building and showing you that how you can manage this finance, then itakusumbua. But if we tell you this is business money, you can work it with it, keep proper record, hakikisha hujapeana deni mingi, and we try to minimize, mitigate zile possible things that can make you fail in your business. So this business training and financial literacy tunakupatia inakufungua macho pia kwamba hizi pesa unakopa na urudishe, unakopa ujisaidie nayo ukarudishe. Kwa hivyo vijana, hata sisi wakati tulianza biashara tulikuwa wadogo kama nyinyi, tulipitia mengi changamoto, na in life hakunanga mahali hakuna risk. Hata sisi ambao tunafanya biashara mpaka leo kuna risk, tunaweza succeed, tunaweza fail. So all human activities iko na potential of failure, but that is not stopping people from engaging. Kwa hivyo, with right information, with right guidance, with right mindset, you can engage in business and succeed. So for people who are maybe not employed but they have skills, your skills are your employment. For people who have done maybe that expertise in different areas, vijana wengine, kuna wengine pengine anajua kucheza na mambo na muziki iko hapa, pengine kuna wale wako na technology, information mingi kuhusu technology. So hizi vyote ni opportunity ya business. Zamani tunafungua duka, tunakaa ndani, tunasema ndio business, lakini sasa even technology, all ideas you have is business. All that you need is just to do a bit of training, capacity building. How can we maximize what we already have? So you may not be employed, but that skills within you is employment. All that you need is to come up and show what you're capable of doing. From there, what is required is marketing. So unaweza kuwa na skills, but if you're not marketing, haitakusaidia. So Chamber of Commerce will help you and link you up with the appropriate institution that can support you to capitalize on your skills and earn from what you know. So I want to tell vijana, pengine kazi ya kuajiriwa ndio hakuna, lakini kazi ya kujiajiri is always there. So it's just you to organize yourself, come forward and seek support so that you can. Chamber of Commerce is ready kushikilia nyinyi mkono, kuwasaidia, kuongoza na pia kuweza kuhakikisha kwamba we walk along the way. Hatutakupatia pesa tuende, tutakupatia pesa and we shall pass by to see how we are faring. So it's our collective journey, it's our collective responsibility. As you come into the business world, just know you're not alone. Chamber of Commerce, the big brother, is there to support you. Thank you so much.
Wow.